Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa bado na Mange Kimambi pamoja na Zamaradi Mketema. Kuna mtu hapa kajitokeza kadai kwamba kuna kipindi ambapo Zamaradi Mketema alikuwa anawaambia watu kwamba watoe idea mbalimbali za kuhusu sijui nini, kulikuwapo na kitu fulani alichokuwa anakifanya, so akasema watu watoe idea mbalimbali, alafu mtu atakayetoa idea kali atapewa 1 million. Unaona bwana, so ilikuwa ni shindano fulani hivi la watu kutumia akili kutoa idea mbalimbali na mtu ambaye atatokea ameshinda ile idea yake Zamaradi akaitumia, basi anapewa 1 million live. Unaona bwana, lakini huyu hapa anadai kwamba ni miongoni mwa watu waliotoa idea na idea zake Zamaradi Mketema alitumia, lakini hakumpatia hiyo pesa. Na alipo post hicho kitu kwamba Zamaradi Mketema ametumia idea zangu alafu hajanilipa pesa, akatumiwa polisi na akawekwa ndani. Sasa nitakusomea hapa kitu gani ambacho aliweza kukiandika. Huyu hapa anasema kwamba mbona nilisema kuwa aliniweka na simu nikapokonywa, ili nisiposti kuwa niliwekwa kijiweni. Anasema ni kipindi kile alichoweka magurupu ya watu kutoa idea na atakayekuwa mshindi atampa 1 milioni. Magurupu wakatoa idea, mwisho wa siku akawa anatumia hizo idea zao. Nilipomposti ndio akatuma ofisi ya kiongozi, akatumia ofisi ya kiongozi fulani hivi nchini, nikawekwa ndani siku 5. Kipindi hicho alikuwa na ukaribu na kina Faiza Ali pamoja na Irene Paul. Tukakutana na Irene Paul yakaisha. Faiza ndo bado hatujamaliza. Anasema kwamba na huwa nasema jamaa ana mchezo wa kutumia ofisi ya kigogo mwenye. Okay. Anasema kwamba kuweka watu ndani bila mashiko. Anasema nilipowekwa ndani fasta magurupu yalifungwa na mshindi wa milioni 1 hakupatikana. Yaani ndo zake, ukimkwaa kidogo tu anakimbilia kwa wajomba, kana kwamba haitoshi, si ndio akamwambia hapa, akamtagi rafiki yake akasema kwamba na yeye akamatwe. Anasema sio mimi peke yangu, wale madaktari pia walienda kuhoji renji, walitandikwa barua na kampuni ya makaburu, kipindi kisirushwe. Anasema kwamba na kama kikirushwa tu basi wakamatwe. Asiye na baba kigogo atulize mshenene, binti kigogo polisi ndio zake. Unaona bwana, so huyu hapa ameweza pia kutoa hii siri kwamba kina Juma Lokole, Kamanda pamoja na Maimartha kipindi chao cha ICU walienda kuhoji kuhusiana na ile range aliyoinunua, lakini Zamaradi Mketema alituma watu alituma barua kwa wahusika, lakini pia kampuni kwamba endapo tu kipindi kitarushwa basi kina Juma Lokole wawekwe ndani. So anasema ni mtu fulani hivi Zamaradi wa kutumia sana polisi kwa sababu anajuana na viongozi. Hapa Mange Kimambi bwana akaja akaposti huo ujumbe alafu na kuandika kwamba mnakumbuka juzi wakati namuongelea Megi kutiwa ndani na Zamaradi Mketema for 2 days. Nikasema kuwa Zamaradi anataka kumfanya Megi kama alivyomfanya Mili. Sasa hii posti kaandika Mili kuelezea kilichofanya mpaka katiwa ndani na Zamaradi Mketema. Oneni Zamaradi alivyojangili, yani anataka kufanya madudu ili watu wasilalamike au kuongea. Ukiongea tu chochote basi anakimbilia polisi kuhonga. Alikusanya watu wa kubeba na kubeba idea zao za vipindi vya media na hakuna alichowalipa. Mili kumexpose fast akakimbilia polisi akamatwe awekwe ndani. Ile renji alipoinunua kina Maimartha walivyotaka kumexpose kuwa kauza nyumba, fasta akawatwangia barua ya lawyer. Anasema kipindi kilikuwa kisharekodiwa, akatuma barua DSTV na kwa wahusika wenyewe kuwa kipindi hakiruhusiwi kuruka. Yaani ni hivi, Wale kina Juma Lokole na wambea wote wa Dar es Salaam wanamuogopa Zamaradi kama ukoma. Hata hii issue ya Megi wangepelekwa wasingeruka. Anasema kwamba wasingeruka nayo hata maana ni timbuli lake la polisi wanalijua. Okay. Anasema yani najua hapo alipo anatamani aje Marekani ahonge na mimi nitiwe ndani. Anasema yani Zamaradi hakuna kitu muhimu kwake kama kuaminisha kuwalisha jamii image fake ambayo kuhusiana na ye mwenyewe na mwanaume wake. Sasa hiyo image ikiwa shaken kidogo tu anaweza pata pressure akadondoka. Kama kuna mtu maarufu Tanzania ambaye yuko so addicted na kuweka fake image kwenye jamii ni Zamaradi Mketema. Yani anawaambia sasa hivi, yani nawaambia sasa hivi anatamani hata apae aje anitie ndani na mimi. Anajiita Lukasa Product amekuja kusema kwamba hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Ila ukiona mtu anajifanya yeye ni msafi zaidi au anataka kuonesha jamii hanaga makosa, muogope sana. Anasema mtu wa hivyo ni mbaya na ndo jamii ya kina Zamaradi Mketema. Hata ukisoma waraka zake tu ni ndefu na wa kujisifia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada ni katili, hayupo kama anavyoonekana nje, ni mtu mmoja selfish, alafu ni mjuaji halisi. Nahisi alijuaga hata Ruge ataweza kumtuliza. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba utapasuka nafsi mwaka huu. Hivi unadhani kufeki ni rahisi? Kama ingelikuwa hivyo hata sisi tungefeki. Hivi hata huyo hivi hata hiyo mia kwamba hivi hana hata hiyo mia, hiyo range amepewa bure, nyumba kubwa mbili kajenga bure, hayo mavituo makubwa ya ma TV angefungua bure. Hebu wadanganye wajinga. Mtu anasomesha watoto watatu kwenye shule za ada milioni 20 ni kila mtoto, unadhania ni bure? Halafu unakuja hapa unasema eti ana fake life. Wewe tatizo lako ushajua Tanzania tunapenda kujipa unafuu haswa. Sisi maskini tunapenda wote tuonekane maskini. Hii pointi ushawahi kuizungumza kipindi cha Magufuli. Hivyo unapitia madhaifu kwamba hivyo unapita na madhaifu yetu kudanganya. Anasema kwamba tuambie ukweli, tufanye kazi tupate maisha mazuri na sio kutudanganya eti Zamaradi ana fake life. Fake na wewe basi. Tuone kama mwisho utapiga picha na Rihanna. Haya bwana.